Haina maana ya kwamba kila ulichokipanga kitakwenda sawa, lakini pia vitu vingine mnavyovipanga jamani, jitahidini kwanza kufikiria, je, unayempangia hiyo mipango utafanikiwa? Mimi niko hapa kuwasema Young Africans, lakini pia niko hapa kuwapongeza hao hao Young Africans. Surprise ambao wameiweka leo, wakiwekea kwa Al Ahly. Watu wameanza kucomment kwamba je, Yanga waliona Al Ahly kwamba ni Simba Sports Club? Pengine walitishiwa na zile jezi nyekundu wakadhani ile ni Simba. Kusudi lao hasa lilikuwa ni nini? Sasa haya ni mambo ya kujifunza. Japokuwa goli 1-0 ambalo wamefungwa Young Africans halitoleta majanga yoyote kwa Young Africans, kwa maana ya kwamba hakuna hasara yoyote ambayo wameipata, kwa sababu hata wangefungwa 10 bila bado walikuwa na nafasi ya kuendelea kufuzu hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hilo tuwapongeze kwanza, lakini pia tunaombeni tuwaseme mechi za kimataifa kama hizi jamani, basi mbadilike, kwa sababu huyo Pacome mliyemuweka, huyo Pacome mliyemfanya kuwa surprise kwa Al Ahly hajawa surprise, kwa sababu leo mmelalia goli moja, goli ambalo pengine ingekuwa ni mtoano ndo mlikuwa mnaaga mashindano na ingekuwa bye bye. Je, mnadhania bado Pacome amekuwa ni surprise kwa National Al Ahly? Bado hiyo ni uongo, na hiyo nitawasema bado, mimi nitawasema tena. Hivyo nadhani ni nafasi sasa na muda wa kubadilika timu zetu za Tanzania, kwamba unapocheza na wakubwa usiwawekee surprise yoyote, na wala usiwaletee ile michezo tunaocheza tukikutana kama dabi katika uwanja wa Lupaso, ama katika viwanja vyetu vya nyumbani. Tumezoea pale shamba la bibi, hapa nazungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio sehemu ambapo Simba Sports Club na Young Africans wakikutana katika siku hizo za kumenyana, ndipo mambo mengi hutokea, ma surprise kibao na vitu vingi. Sasa michezo kama hiyo, mimi kama Tony News, Tony Skills, ninaomba niwaambie ya kwamba tuishie huko huko kwa Lupaso na si huko kwingine. Huko kwingine ukipeleka surprise zako zitaishia huko huko, zitaishia huko huko, na nadhani tayari mmeziona. Mimi si wakejeli mimi si wakejeli, lakini najaribu kuzungumza ya kwamba ifikie hatua jamani, tubadilike, tubadilike kabisa. Goli 1-0 mlilolipata, pengine huenda mkaanza kuona ni namna gani ambavyo mashabiki wameshtuka kidogo kwamba je, hatua tunayofuata tutaendelea? Huenda Pacome angeingia vizuri, akiingia na mentality ya kucheza kwa mchezo kama ni mchezaji ambaye hajawekwa surprise, huenda angefanya makubwa. Mimi nimeongea kimzaha, lakini ujumbe umefika. Hiyo tuimalize kama kwa kusema, tumalize kwa kusema pongezi Young Africans. Yote hayo ambayo nimewasema, lakini yote na yote pongezi Young Africans kwa kuingia hatua nyingine kabisa ya robo fainali ya michuano hii mikubwa barani Afrika. Lakini pia tunakutakia kila la heri wewe Simba Sports Club ambaye unasadikika tayari ushanunuliwa na Mohamed Dewji, lakini pia bado tetesi zikiwa nyingi ya kwamba vipi kama aliinunua shingapi, na je bado mnapingana ya kwamba hakuinunua ingali maneno yametoka kinywani mwake. Yote mimi siyajui, kikubwa nilikuwa nimekuja kuwasemeni. Sasa naomba Simba mjifunze kwa wenzenu, basi walioyafanya ya leo tunatarajia kesho nyie msifanye hizi surprise, mkacheze mpira, mkacheze kwa kuiangalia nchi yenu, mkacheze kwa kututazama kwamba sisi mashabiki tunawatazameni. Hapa nimezungumza kwa nafasi ya mashabiki, lakini mimi sitokuwa na nyie kwa sababu sijafungamana na upande wowote. Bye bye, tukutane kesho na nyie mkiapuyanga. Lazima nitakujeni hapa kuwasema, lazima nitakuja hapa kuwasema kama mtapuyanga.